Issue ya internal auditor ni muhimu sana. Akifanya ukaguzi kwenye vituo na yeye ni kwenye halmashauri zote, arejeshe mrejesho. Lakini asifanye tu transaction audit peke yake. Siku hizi tunafocus sana pia kwenye performance audit. Hata namna huduma zinavyotolewa ukilinganisha na miongozo, anapopokelewa, customer care, triage na kadhalika. Yeye ataangalia kwenye upande tu wa SOP, analinganisha na actual kinachofanyika, anatoa feedback kwa lengo la kuboresha huduma. Data discrepancy hii nisemee tu, tukasimamiane vizuri. Kuna data discrepancy ambayo inakubalika. Kuna data error rate inakubalika. Yaani utofauti wa takwimu unazokusanya kwenye register, kwenye report zako na zile ambazo unaziingiza labda kwenye DHIS2 au mifumo mingine ya kielektroniki. Sasa ukiona consistency ya data au discrepancy inaenda zaidi ya asilimia 10, hapo kuna shida. Kwa hiyo error rate isiwe kubwa, lakini uadilifu sasa wa takwimu hapo ni shida. Tumepata changamoto kwenye takwimu za waviwa ambao wanapokea matibabu ikiwa ni pamoja na ARV. Kuna utofauti, kuna watu intentionally wana exaggerate number, na ndio shida ambayo mnaipata sasa hivi. Kusema tu trace tuwatafute, hakuna sehemu ambayo unaweza kuwapata. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba hili tulisema kwa uwazi kabisa, mtumishi yoyote wa afya kokote kule, sio Njombe tu, kokote kule Tanzania bara, ambaye atajihusisha na udanganyifu wa takwimu, kwa sababu tumeambiwa kwamba ukipata kesi moja au mteja mmoja ambaye HIV positive utalipwa shilingi 5,000. Sisi tutadili na wewe, ethically hakubaliki. Kuna watu walikuwa wanafanya makosa kwa sababu tu kulikuwa na incentive ambayo iko associated. Leo ukimpima mteja ambaye labda ni risk group, labda ni commercial sex workers, tukasema tufanye elicitation ya wengine, na kila ukimpata mwingine ambaye ni positive tutakupa incentive. Hiyo imechangia udanganyifu mkubwa. Kwa hiyo tumeshakubaliana hatutakuwa na nafasi tena kuwasamea watumishi ambao watajihusisha tena kwenye udanganyifu. Kwa wale ambao walihusika, tumeshatoa makemeo na maonyo isijirudie tena. Ila sio tu kwa hawa waviu ambao wanatumia dawa za kufubaza virusi, pia kuna wengine jamani, kuna ile scorecard ya mkataba wa lishe ulianzishwa kwa nia njema kabisa, ule ambao kuna kiwango cha fedha ambacho kinatengwa shilingi 1,000 kila mtoto muda wa miaka 5, si supplementation ya vitamini A, sio kina mama wamepewa unasihi. Sasa pale kuna scorecard, kuna kadi ya alama ambayo huwa tunawaita mbele ya Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, mbele ya wakuu wa mikoa, makatibu tawala wa mikoa, na tunawafanyia tathmini. Na kuna watu wanafurahi sana wakiona zile kijani. Kwenye fedha angalau kidogo mkurugenzi unakuwa na uhalisia kidogo. Lakini vile viashiria vingine ambavyo tunatakiwa tuvione, ukitrace back kwenda kwenye register, kwenda kwenye tally, kwenda kwenye reports. Hii ni hard copy kutoka kwenye data ambazo kutoka kwenye kule ambako zimezalishwa, labda OPD na kadhalika. Hauzioni, unaziona tu kwenye mfumo wa MS. Kwa kinachofanyika, kuna baadhi ya maafisa lishe wasio waaminifu wanakaa kwenye kompyuta, wanafungua kwenye huo mfumo, wanaingiza takwimu. Kwa hiyo wanaitafuta kijani kwenye scorecard ile ambayo wakiitwa waheshimiwa wakuu wa mikoa kule Dodoma wanashindanishwa, wanapigana makofi. Kwa anaingiza zile takwimu kutoka kichwani, waliopewa unasihi tafuta, anaingiza kwa sababu wana uwezo wa kuview scorecard, bado tuko kwenye njano au bado nyekundu, anaingiza tena from nowhere. Sasa hivi angalau nimefika kijani sasa, kwa kudanganya, lakini anaingiza tena, yes, hapa ni kijani. Kwa hiyo kuna red, kuna yellow na green. Kwa hiyo anaitafuta green, political green, political scorecard. Sasa ile nitoe salamu kwa maafisa lishe kote na wote wanaohusika. Ule nao ni udanganyifu kama udanganyifu mwingine. Yule ana tofauti na mwizi. Sababu kwanza anaipotosha serikali. Tunapanga mipango ambayo sio halisia kwa takwimu ambazo sio kweli. Mimi nafurahi sana mtu ambaye kama performance ni low useme vile kiuhalisia ilivyo, ili kama tunahitaji kukusupport tukusupport. Kuliko sasa tunakupigia makofi kwamba umeshinda wa kwanza kwenye mkutano wa waheshimiwa wakuu wa mikoa kwenye tathmini ya mkataba wa lishe, umekuwa wa pili, lakini sasa ikifanyika survey inakuumbua. Survey iko very scientific, inakuumbua stunting, udumavu, hali ni mbaya; ukondefu, hali ni mbaya; uzito pungufu, hali ni mbaya; sijui wekundu wa damu, micronutrient deficiency, hali ni mbaya. Huku scorecard kila wakati tumekupigia makofi. Na hata kama utasema kwamba zile indicators kwenye scorecard ni za short term, lakini tangu tumeanza kutekeleza mkataba wa lishe inatosha kabisa kujiassess kwenye outcome basis, outcome indicators. Kwa hiyo kuna uongo mkubwa kwenye takwimu. Sasa tuwape onyo wote halmashauri zote 184 na vituo vyote vya kutolea huduma zaidi ya 7,000 na waache hiyo tabia, itafikisha pabaya.
Usishangae siku moja mkurugenzi mwajiri akakusimamisha kazi kwa sababu tu umedanganya takwimu. Sio kwa sababu jamani, takwimu tunazo. Sio kitu kidogo. Kwa hiyo nataka ni emphasize hilo, lakini nami nilikuwa na timu yangu. Tumezungukia maeneo. Na sasa upande wa miradi. Kulinganisha kiasi cha fedha ambacho kimeletwa hapa general na utekelezaji wa miradi. Kwa kweli mkurugenzi, hongera, tumeridhika kwa ujumla. Yaani mmejitahidi kusimamia thamani ya fedha kwa majengo ambayo yamejengwa.